Kutoka mbele ya lango kuu la kuingia hifadhi ya Ngorongoro.
Tanzania is one of the best African countries on our region. It is away from all the troubles of war. It is away from all the troubles of gunfires. It's away from all the troubles of terrorism. It's away from so many ills. It's a very peaceful country and very progressive on development.
Ni bandika bandua, na huu ni ugeni wa wajumbe wa mkutano mkuu wa 53 wa jukwaa la mabunge ya nchi za SADC. Baada ya mkutano wao ndani ya jiji la Arusha, sasa ni moja kwa moja au rasmi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Pamoja nami nipo na spika wa bunge la nchi ya Afrika Kusini.
We are in one of the biggest parks in the eastern part of our Africa, and we're looking forward to it. So we're here, we're playing today, literally.
Will you be our good ambassador when you are back to South Africa?
Absolutely. Actually, I think we have a lot to learn from you in terms of promoting tourism, preparing for it. Yes, we are a country that attracts tourists because we also have the Kruger National Park. But I think if I compare, I think really there's no comparison. You're doing way better than we do.
Pengine kama hifadhi ya Ngorongoro, utayari wenu kupokea ugeni mzito kama huu ukoje na kuhakikisha wanaiona ile ladha au thamani ya uamuzi wao wa kuja eneo la hifadhi ya Ngorongoro? Wangeweza kwenda kokote kwingine.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wa SADC kwanza kwa kuchagua kuja Ngorongoro, lakini sisi kama mamlaka ndio maana umetukuta hapa, tumejipanga kabisa kuhakikisha kwamba tunawapokea na tutatumia fursa hii kuitangaza eneo letu la mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro, kwa sababu kama unafahamu bunge la SADC inahusisha nchi zaidi ya moja ambayo ni nchi za kusini mwa jangwa la Sahara kwa wingi. Kwa hiyo sisi kwa sababu ni ugeni mkubwa, tumejipanga kuwapokea, lakini vile vile tumejipanga kuhakikisha kwamba wanapata huduma ambayo ni nzuri, ili wao nao wakiondoka wakienda kule maeneo walikotokea waweze kuitangaza Ngorongoro vizuri.
The people are so welcoming. The country itself is booming with developments and the landscape is very beautiful. More especially where we are getting to, Ngorongoro. I was here about 11 years ago. So actually, I'm a lover of this country. Even if it was possible for me to get the citizenship of the country, I would come and settle here.
Mgeni njoo mwenyeji yapone, na pengine hiki ndicho kinachoonekana kwa baadhi ya waongoza watalii ambao nawaona ni Viola Company iko tayari kuwapeleka wageni hao wa mkutano huu wa 53 katika maeneo yaliyohifadhiwa. Eh bana, vipi?
Safi.
Mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Kama Viola tumejiandaa kuwapokea wageni na kuwapeleka katika hali nzuri na kupata huduma ya kuona wanyama wote, kwa sababu Ngorongoro ni sehemu moja ya maajabu saba ya dunia na magaidi wote wako vizuri kwa kufanya kazi kwa weledi na kwa akili. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutufungulia Royal Tour na kupata wageni wengi katika nchi yetu. Sasa hivi Arusha iko busy kwa kupokea watalii wengi. Namshukuru sana, tunapambana tupate pato la taifa.
Wiki mbili tu zilizopita tulishakuwa na wale wa East Africa. Sasa hawa ni wa SADC. Maana yake ni kwamba hawa ni wawakilishi kutoka nje na wanawakilisha wananchi wa maeneo husika. Wanapokuja hapa, maana yake ni kwamba wanaashiria kwamba wanaporudi ni mabalozi wa kuwaambia wanachama wa SADC kwamba tuna eneo ambalo ni mahususi maalum lenye vivutio vingi ambalo ni Ngorongoro. Haya maeneo ya utalii, haya maeneo ya hifadhi ni maeneo mazuri sana kwa ajili ya kuwekeza. Tayari kama ambavyo tumemwona Viola amepita na magari 30, zaidi ya magari 30. Lakini kuna wawekezaji walioko ndani na tuna maeneo ambayo tayari yametambulika kwa ajili ya kuwekeza. Nitoe wito kwa wale ambao wana uwezo wawekeze kwenye maeneo yetu kwa sababu wageni ni wengi na naamini itawalipa vizuri sana.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.